Mambo ya msingi ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie.
Natokea sehemu za Kigali, Rwanda, pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii.
We greet you from the USA today. I love Prophet GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba, hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi, lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Kwanza nataka ujue ya kuwa historia nzima ya ufalme wa Mungu uliofunuliwa tunaanzia katika mihimili miwili. Nabii mkuu wa Agano la Kale ambaye ni nani? Kwa haraka. Bwana Yesu, na nyinyi Bwana Yesu. Mbona nilifundisha hapa wiki iliyopita? Nani? Safi kabisa, Yohana. Yohana ndiyo nabii mkuu wa Agano la Kale, Yohana Mbatizaji, John the Baptist, ambaye kanisa la Wabaptisti ndio limechukua jina lake, limekopa jina lake. Walipenda ile staili ya kubatizwa, wakaamua kutoka na hilo Baptist. Ndio kila mtu anatoka na lake. Anglikana wametoka na jina la Uingereza, England. Roma wametoka na jina la Urusi, la Italia, mji wa Italia, Warumi, Rome, Roman Catholic. Lutheran wameondoka na jina la baba yao Martin Luther.